Watu ya Nairobi, habari yenu? Eh? Unajua nashangaa kwa nini bado kuna watu Nairobi na Easter. Kumbe hakuna mahali mmeenda. Eh? Msijali, sisi tutakaa huku kwote. Eh? Watu ya Kahaya wale mnaendaga nyumbani na Kahaya, habari yenu? Muko salama? Najua sasa hivi mko na stress kabisa, mtu ana imagine venye amekekuwa amekanyaga hiyo gari. Kushtua shtua watoto wa watu wanaanguka hadi kwa mtaro. Hii? Guess what? Enda ukanunu, enda ukahae gari sahi, lakini una perambulate tu within. Hakuna mahali inaenda. Yaani mtu anakuja na kigari yake unafikiria hadi anafanya ushangae, kwani wewe unapataga pesa mwezi akiwa kwa mgongo? Lakini Mungu amesema hutadanganya watoto wake tena. Hii mwaka hutawadanganya, hata wajue ni kaa haya. Yeah. Yeah. Habari yenu Slay Queens? Yaani Slay Queen mnapelekwa Dubai, unapiga picha. Sponsor anagojea upost hiyo picha, lakini anaona tu ametokea kisogo peke yake. Unatuwekea hiyo picha ni kama unataka ni puzzle tujaze. Yeah? Can you guess the animal? Well, we can see it is a stuffed mammal. Hamtatesa mabwana za watu tena hii mwaka. Pengine mgoje Disemba Krismasi. Habari yenu wenye mnatembeaga Mombasa mubira shati. Easter. Enjoying myself with my family. Mkicheza cheza na sisi unakuja unapatana na mtu kama Wanjiku. Wanjiku anakuwekea t-shirt, anakuprintia t-shirt yako na wewe ni mwanaume imeandikwa "I am her queen" na imewekwa crown. Alafu yake imeandikwa "I am his king." Lakini juu mko excited sana na watu mnashindwa watu wanamwangaliaje wangu, mnafikiria watu ni mapenzi wanaona. Lakini hamjui kitu tumeandika weo. Weo weo. Mungu amesema hii Easter sisi hatuoni tumbo za wazee wakiwa wamekanyaga maji. Habari yenu wa mama wenye mnaendaga na shopping kutoka Nairobi, unabeba shopping kutoka Nairobi hadi kwenu kwa nyumba ndio usipatiwe kazi. Unafika ati umechoka. Mko aje? Mko salama? Weo. Hata afadhali jiji. Unajua unaweza enda ushago ufanye shopping ya 1000 kwa duka ya Roko. Wachawi wakuroge bure na ulikuwa umefuliza. Wakuroge bure. Lakini nakwambia hii Easter. Easter imepatia watu second thoughts, eh? Kaa chini kama hujajenga, yaani watu hawajajenga. Nyinyi ndio mnaendaga nyumbani, mtu anakula buzi, unachinja buzi ya mama yako, haujui buzi inakulaga nini? Unachinja unatuwekea nyama hapo zinasisia mafuta. Zinatoka tu mafuta unatuwekea sisi masikini tunaangalia tu tunameza mate mkikula nyama. Lakini ile kucrop umecrop tusione nyumba. Umecrop karibu crop uondoe hadi sahani. Hii mwaka enda ukajenge. Enda ukajenge usikuwa na crop picha hivyo. Hii kidogo tu mtu akomenta kwambie huko ni kwenu. Karibu muandikie novel. Ukisema actually behind that mud house there is a bungalow. Well, bungalow or no bungalow, hacienda or no hacienda, jenga and be proud of it. Yaani unaweka picha unasema "proudly cooked by my mother" na huwezi weka baba yako juu unasikia aibu. Shame on you. Ha! Mungu amesema wazazi hawataumia. Yeah, hawataumia. Na sisi we masikini wenye hatunaga mahali ya kwenda ama kwenda nyumbani na nyama za kuposti. Mungu amesema hii mwaka tu postpone kusikia kiwaru. Hatutasikia kiwaru juu ya kuona picha za Easter. Happy Easter. Bado nawapenda.